Mtazamaji wa Global TV, jioni ya leo Januari 7 nimepita katika bustani kuu ya mchicha na mboga mboga ambayo bustani ni maarufu, na walimaji wa mchicha wanaeleza kwamba baadhi ya mchicha huuzwa katika mikoa ya jirani kama vile Pwani na Dar es Salaam. Wanaelewa mchicha, mboga za maboga, mona na mapapai, kisamvu kama inavyoonekana. Lakini hapa nimepita nimekuta mpapai dume, umeona, na kuna mpapai wengine wanasema bwana mpapai jike. Huo mpapai wenye maua namna hiyo wanasema ndo mpapai dume. Sasa ili tupate historia ya mpapai huu, kwa hiyo tumtafute mwenyeji wa eneo hili. Mkubwa, heshima yako kwanza.
Marhaba, habari za leo.
Safi bwana, tuta lako liko wapi?
Talangu mimi hili hapa na mwingine kule mbele.
Na mipapai hii iko kwenye eneo lako.
Kwa yeye kwa eneo langu hili.
Sasa huu mpapai ni mpapai gani? Mbona una maua hauna matunda?
Huu ni papai dume huu.
Na ule pale wenye mapapai
Ule jike, hii jike, ni papai jike, ni papai jike.
ni papai. Sasa tofauti yake vipi? Kwa nini huu unakuwa dume ule jike? Wanapandanaje sasa?
Unajua huu mpapai dume nimeuacha kwa sababu ya nini? Nyuki anapokuja kuchukua chafua hapa anapeleka kwenye papai jike au papai inakuwa bora zaidi.
Okay. Kwa hiyo kisayansi nyuki ndo anayepandisha mpapai jike na mpapai dume.
Hii ni kisasa. Nyuki ndio anapandisha papai dume.
Hilo sijawahi kupata, ndo nimepata elimu hiyo leo yani.
Sawa sawa.
Sasa na bustani hii mnauza wapi? Mikoa gani na mikoa gani?
Kuhusu mboga mboga nauzia Dar es Salaam mpaka Pwani. Wanakuja na hapa Morogoro tunauza.
Fungu moja bei gani?
Dar es Salaam.
Kwa hapa Morogoro kwa fungu moja la mchicha bei gani?
Kwa hapa Morogoro fungu moja nauza shilingi 200 mpaka 150.
Kwa bei ya jumla?
Kwa bei ya jumla unauza kwa nani, kwa kiroba kizima. Kuna kipindi kinauzwa bei.
Kiloba shilingi ngapi?
Kiroba kinauza shilingi 40,000 kwa kipindi kama hiki ambayo mboga ziko nyingi. Kama mboga ziko chache unauza mpaka 200,000.
Na hapa mbali na mchicha mnafanya mnalima
Mbali na mchele nalima majani maboga, unakuta kuna mnavu kama hivyo, kuna cheni hizi, na kuna
kisamvu, Chinese naiona ile, umeona, umeona na hiyo mipapai.
ile kule unaiona Na pamoja na figiri ndio tunauza. Papai vile tunauza kwa rejareja, kwa wanaopenda kula mapapai.
Sasa
Hatupendi kwa wingi sana huku kulingana na hali yenyewe ilivyo.
Na wamiliki wa eneo hili, hii mmekodisha au eneo lenu?
Hii huwa tunakodisha.
Wamiliki wa eneo hili ni watu gani?
Amiliki eneo ni eneo la funga funga hili.
Funga funga naona na kuna mzee Dibagula naona kwa mbali naye eneo lake lile kule kwa mzee Dibagula kuna minazi ile ya mzee Simba.
Mkapa. Naye vile vile ana eneo lake pia amekodisha. Ni kweli.
Sasa kwa hiyo eneo hili
Huwa anakodisha kwa watu kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizo za kilimo.
bei gani kwa mwezi au kwa
Kwa mwezi nategemea vile eneo lako ulikuwa nalo.
kwa mfano kama tuta lako hili kwa mwezi unalipa shilingi ngapi ustawi wa jamii?
Kwa mwezi naweza kulipa shilingi 50,000.
Aise, na inakulipa wewe kwenye biashara?
Inalipa kutokana na hali yenyewe ya biashara.
Mtazamaji wa Global TV, majengo yale ya kule ndio wanakaa ustawi wa wazee wasiojiweza, yani ustawi wa jamii. Unaona? Kwa kumalizia, labda ungetupa majina yako kamili.
Jina langu mimi ni Amadi Chonile.
Aise, mkulima wa mboga mboga.
Mkulima mboga mboga.
Mtazamaji wa Global TV, tunamalizia hapa katika makala hii. Ni mimi Dastan Shekidele, Morogoro.